We binti, angalia hapo, angalia tena.
Ha? Huyo si Lista?
Jitahidi sana kucontrol mdomo wako. Uko tayari kumsaidia rafiki yako?
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la la la.
Ndiyo, niko tayari.
Yeyote utakayekutana naye barabarani inabidi uanze kumsalimia wewe. Ukiruhusu akusalimie yeye, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Inabidi uanze kumsalimia wewe. Ukidelay akikusalimia yeye, lazima upotee unakoelekea. Na kitambala huwezi kukipata. Kitambala changu we, kitambala changu we, kitambala changu we. Naweza nikakuruhusu ukaenda na kutakia majukumu mema. Selema, selema.
Kakazi?
Acha tu.
Kimekukuta nini brother?
Huko chini panauma kishenzi.
Kimekukuta nini yani mpaka anakuwa hapo hivyo?
Karibu kaya.
Amna, nikikaa nitachelewa.
Maana na mazungumzo mengi ya kuzungumza na wewe.
Aya, kaa basi tuongee.
Lista, hebu niambie ukweli. Ilisemekana wewe ulikuwa hauoni. Asubuhi ulikuwa huoni, mchana ukawa unaona. Leo tena Abduli katoka muda sio mrefu. Kaniambia Salma hajiwezi, taabani, yuko kitandani. Kila kitu anafanyia humo humo.
Hayo mambo ya kuhusiana na mimi kipofu amekwambia nani? Na kuhusu Salma, mimi mbona sijui chochote.
Mimi ndio nazidi kuchanganyikiwa huu mtaa. Hapo sasa ndio sielewi. Sijui mimi ndio nazidi kuchanganyikiwa au nini kinachoendelea.
Mbona pambe mwanangu, mimi sielewi.
Imeanza lini? Kwani ilikuwaje mpaka tatizo nakupata kama hivi?
Mwanangu, mara mwisho nakumbuka nilikutana kwa mzee Fufu.
Haya. Ulikuwa mzee Fufu
Kubwa hiyo.
Lakini mimi nimekwambia ukae nao mbali wale jukuu wale.
Sielewi mwanangu.
Nilimwambia achane nao kabisa wale wajukuu mzee Fufu.
Yule mzee mtata mtata. Angalia
Du.
Tunafanyaje brother ili tumuokoe kutoka kwenye matatizo haya?
Sasa umesikia?
Sasa tufanye mpango tumpeleke kwa huyo mzee tukombe hata msamaha, anaweza akamsaidia.
Hapa haina jinsi. Inabidi tuende kwa mzee Fufu akaombe msamaha.
Ina maana hao wanaoniambia kwa hiyo wanakosea au wao ndio wananidanganya ili nifanye nini?
Salma mimi rafiki yangu. Ingekuwepo anaumwa, ningepewa taarifa. Kama anaumwa mimi sijui.
Mimi nilikuita tu nikuulize tu hayo, ila kuna mengine yapo ya kukuuliza.
Ina maana iko tu ulichonitia. Kama una cha kuongea, bora niondoke. Sina cha kukujibu.
Lista,
Tuondoke, twende. Twende.
Tatizo hili brother. Hili tatizo kubwa sana. Hili tatizo kubwa, angalia taratibu. Hili tatizo nilikuwa tukamuombe radhi kubwa. Angalia damu.
Yu, nimekwambia sitaki kwenda. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi?
Lista, acha ujinga. Unaoleta hapa ni ujinga.
Sitaki kwenda. Kama
Hebu twende bwana.
Niache.
We Lista, umechanganyikiwa au?
Nilishakwambia sitaki kwenda Kisakoni. Kwa nini unanilazimisha?
Kinachokufanya wewe ushindwe kwenda Kisakoni ni nini? Na tangia Salma aanze kuumwa, hatujawahi kwenda hata siku hii. Nakumbuka mimi na wewe ni mtu na rafiki yake, na yule Salma ni rafiki yetu.
Wazazi wangu walishaniambia nisifanye kitu ambacho wao hawakitaki. Kwani lazima? Nilishakwambia sitaki. Wazazi wangu walishanikataza niende huko, nikafanya nini Kisakoni? Sasa kama unataka kwenda Kisakoni, nenda mwenyewe, sio mpaka uende na mimi.
Tatizo kubwa hili dada.
Pole sana pia. Achana na wale wajukuu
Lakini brother usimlaumu sana. Ngoja kwanza tufike huko, usimlaumu sana.
Twende kuombe msamaha.
Anateseka huyu.
Twende kuombe msamaha tu, haina jinsi.
Kwa nini unanilazimisha? Sikia, kama utaendelea hivyo hivyo, bora urafiki wetu mimi na wewe uishie hapa.
Kama rafiki ni kuvunjika, acha uvunjike. Lakini leo lazima tuende kumwangalia Salma. Yule ni shoga yako. Leo kwake, kesho kwako. Na wakati mwingine inatakiwa uchukue maamuzi yako wewe mwenyewe na sio kusikiliza wazazi wako, kwa sababu hawa wazazi wako leo wapo, kesho hawapo. Watakao kusaidia wewe ni hawa hawa kina Salma ambao leo utakwenda kuangalia.
Nishakwambia sitaki kwenda, nenda mwenyewe.
Sister, ni wewe ninayekujua mimi au mwingine au na mapepo ndugu yangu siku hizi. Wewe leo ukiumwa hamna mtu ambaye atakuja kukutizama kama unavyowafanyia wenzio. Mimi naenda.
Imani potofu zinatupotosha, tunakoelekea pajulikani. Imani za uganga na uchawi pia vinatunyima kila siku amani.
Wasafi.
Mambo.
Poa.
Ulivyochoka sasa.
Choka kweli. Kwa sababu nilimlazimisha Lista twende Kisakoni na akakataa kata kata.
Kwa nataka kuniambia hali ya Salma bado ni mbaya?
Ndiyo, hali ya Salma bado mbaya. Lakini mimi nahisi Lista kuna kitu anakifahamu. Ndiyo, kwa sababu angekuwa ajui chochote asingekuwa anaweka kizuizi katika hili jambo. Kwa sababu nikimwambia twende Kisakoni hataki. Hivi kweli we mtu rafiki yako anaumwa, tena unaambiwa yuko hoi bin taabani, unashindwa kwenda kumuona? Yaani hataki kusikia kabisa, tena ukimlazimisha mnaweza hata kugombana.
Kweli Lista nini kwenda kumwangalia Salma?
Lista huyo huyo unamjua wewe.
Maana mimi unavyoniambia mwenzako kusiamini. Sio Lista, yaani nahisi kama unamzungumzia Lista mwingine.
Kubwa sasa. Kule Kisakoni kuna kitambaa kinahitajika.
Kitambaa?
Nilichobaki unawe miguu tu hapo.
Ile basi sehemu moja. Sikasema anakusaidia.
Nisaidie.
Sawa, tulia sehemu moja basi. Tulia sehemu moja basi.
Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Wewe nawe unalia nini?
Nisaidie.
Nakuuliza unalia nini? Chinga nini?
Mimi nilishakwambia wewe.
Ndio kitambaa. Tena iko kitambaa ni cha Salma. Na inasemekana kikipatikana iko kitambaa basi Salma atapona. Kwa zaidi, mtu ambaye ninayemhudumia ni mimi peke yangu. Mama yake na baba yake hawapo. Wapo huko sijui Kisakoni sijui wapi. Kwa hiyo msaada uliobakia ni mimi peke yangu.
Shoga yangu hata hivyo unamuona. Ila kwa kuwa maji ushayavulia nguo, ni sharti uyaoge. Kwa kuwa Salma umeamua kumsaidia, we oga hayo maji.
Yaani unapoongea hivyo unakuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo na wewe unaungana na Lista. Hutaki kunisaidia. Kumbuka yule ni rafiki yenu.
Lakini mimi sijamaanisha hivyo.
Unaniambia maji nimeyavulia nguo sharti ni yaoge. Kwa hiyo namaanisha huu mzigo unaniachia peke yangu. Wewe si rafiki yangu. Itabidi tuungane ili tumsaidie Salma.
Sijakuachia mzigo peke yako. Yaani ningekuwa nimekuachia mzigo peke yako ningekuwepo hapa? Au tungekuwa tunaongea kuhusu haya mambo hapa? Mimi nipo na wewe. Ukitaka hata kuondoka kesho au kesho kutwa, wewe niambie. Twende tukaangalia hali ya Salma tujue tunamsaidiaje.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini Lista atakuja kujutia kwa hili. Kwa sababu leo kwa Salma, kesho kwake. Ipo siku atakuja kumpigia Salma magoti na kumuomba msamaha.
Msaidie, msaidie rafiki yangu.
Wewe hebu nenda ndani bwana. Unanipigia kelele, nimesema nenda ndani.
Nenda, nenda. Nenda, nenda.
Mimi sina nawaambia nyinyi vijana. Nimesema msije hapa mpaka muwe na ng'ombe. Hapa mmekuja kufanya nini?
Sawa mzee Fufu, naomba utusamehe. Samehe, mjukuu wako anateseka sana.
Sasa mimi najua nyinyi hata kama anateseka, mjukuu wangu mnajua gharama ngapi nimemwekea. Huyo anasoma bado. Na nimesema sawa, tuyamalize kiutu uzima. Leteni ng'ombe moja, mmeshindwa kuleta ng'ombe. Leo mnakuja ng'ee, ndio nini sasa?
Nakuomba tupo chini ya miguu yako. Maana kijana anateseka sana.
Na wewe unalia nini wewe? Wewe unalia nini? Mjinga wewe. Wewe mjinga mjoo hapa. Kiambiwa msinani watoto wa watu, watoto wa watu ni mnasukumika, mnasukumiza. Wajinga. Unaenda wapi? Simama hapo.
Basi nyamaza. Nakusaidia.
Mjinga na nusu.
Ila wajukuu hawakujua mapenzi, tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi, wakaleta ushenzi kwenye mapenzi, wakaleta vinazi kwenye ukwezi. Nikawaambia wazazi wangu juu ya penzi langu, nikawaeleza marafiki zangu juu ya dhamira yangu, ila wajukuu hawakujua mapenzi, tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi. Mapenzi ya mimi na wewe yanawatesa wengi, mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi.